Hii ni Singida, mji wenye miamba ya mawe takribani 1000 ya aina tofauti. Sehemu ambayo uchumi wake umeelemea kwenye ufugaji wa ng'ombe ambao unakadiriwa kuwa takribani milioni 1.4, kuku wa kienyeji pamoja na nyuki. Hali ya kilimo mkoani Singida si shwari kutokana na utegemezi wa mvua. Singida imezungukwa na mikoa 6 ikiwemo Manyoni, Iramba, Singida mjini, Singida vijijini, Ikungi na Mkalama. Wilaya zote hizi huzalisha mazao ya mahindi, vitunguu, maharagwe, zao la alizeti pamoja na mazao mengi ya nafaka. Safari yangu hii mkoani Singida ni maalumu kwa wilaya mpya Mkalama. Nikitaka nijue jinsi gani wilaya ya Mkalama inaweza kujikwamua katika changamoto mbalimbali za kilimo, kielimu, kiafya na kijamii. Hapa naenda kukutana na ofisa kati ya maofisa wanaohudumia wilaya hii ya Mkalama. Yeye atatuelezea historia fupi ya uanzishwaji wa wilaya hii, pia na kuainisha changamoto mbalimbali zinazoikabili wilaya hii kwa kipindi kifupi.
Wilaya ya Mkalama ipo katika mkoa wa Singida, na kabla ya kuwa wilaya ya Mkalama ilikuwa katika wilaya ya Iramba. Kwa hiyo wilaya ya Mkalama imetokana na wilaya mama ya Iramba. Wilaya ya Mkalama ina takriban miaka 2 toka kuanzishwa kwake, na ilianza kwa mkuu wa wilaya kwanza kufika hapa kabla ya halmashauri kuanza, alafu baadaye ndio halmashauri ikafika kwa maana ya mkurugenzi na wafanyakazi wengine. Kwa ujumla changamoto zipo, japokuwa tumeweza kupata umeme mapema. Nafikiri hii ni kwa sababu ya jitihada za uongozi wa halmashauri, lakini kubwa ni uongozi wa mkuu wa wilaya Mr. Ole Lenga. Amejitahidi kwa kiasi fulani kuweza kupressurize hii huduma ya umeme kuweza kufika mapema. Lakini changamoto zilizopo ni makazi, kwa mfano ya wafanyakazi ni changamoto iliyopo, sio tu makazi, vile vile huduma za mbalimbali za kijamii. Ukizingatia kwamba eneo hili lilikuwa ni tarafa, kwa huduma kama hospitali ya wilaya hakuna, lakini vile vile huduma za maji zilikuwepo na zilikuwa zimekadiriwa kutokana na idadi ya watu waliokuwepo wakati huo. Sasa hivi idadi ya watu inaongezeka siku hadi siku kwa sababu tumeshakuwa wilaya sasa hivi. Kwa hivyo inapelekea huduma ya maji kidogo kidogo kuwa inasuasua, japo kuna vyanzo vingine ambavyo vinasaidia kujazia kama visima na vitu namna hiyo. Lakini changamoto nyingine ni changamoto ya usafiri, lakini inasababishwa na barabara. Kuna magari machache ambayo yanatoka labda mkoani kuja huku wilayani.
Nao baadhi ya wananchi waishio vijiji vilivyopo wilaya ya Mkalama walielezea changamoto kadhaa ambazo wanakumbana nazo.
Ya kwanza ni ukosefu wa barabara. Tunapata shida hasa wakati wa masika. Tumezungukwa na mito karibu mitatu, kwenda Msio kuna mto, kwenda Haedomu ambako ndio hospitali kuu tunaitegemea, haipitiki barabara. Ni changamoto kubwa sana. Changamoto ya pili, tunaye matatizo ya kujenga dispensary. Dispensary tumekwisha kujenga, imefikia hatua ya kumalizika, lakini bado haijafikia hatua ya kupauliwa, bado tunasubiria vyombo vya kupauliwa. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Changamoto nyingine ni kwamba sisi Mazangili tulivamiwa kuanzia mwaka 2004 na bepari moja kutaka kutunyang'anya eneo letu la hekari 100. Mpaka sasa hivi tuna kesi ya miaka 13. Hilo tunaomba sana viongozi ambao wanajitokeza na kutufikia sisi watusaidie, hilo imekuwa ni changamoto.
Katika changamoto ninazoziona mimi katika wilaya hii mpya ya Mkalama ni mawasiliano. Mawasiliano kati ya kuanzia Mkalama kuja hospitali hii ya wilaya ya Iambi, mawasiliano ni shida kwa sababu daraja hili linakuwa lina mzunguko.
Mpaka uende Yambi kule ndio urudi sekondari uelekee nani. Sasa wananchi au kama jamii, kina mama hasa wajawazito wanapata shida mpaka ndio maana wanajamii walionyesha jitihada za kutengeneza kivuko kwa kutumia miti tu ya mbao ili watu waweze kupita pale kwa nusuru kina mama ambaye wajawazito na wagonjwa ambaye wanapata homa. Kwa hiyo wanapata shida pale, mto ule unakuja kufurika sana. Kwa hiyo nilikuwa na shauri serikali ilitazame hili jambo, kwa kuwa hii ni njia shortcut ya kupita hapa kutoka Isanzu, imetegemea vijiji vingi sana. Kinyambuli, Mwangeza, Nkalakala wanaitegemea hii njia ambayo inavuka hapa kukatisha hapa kaskazini kupitia nani kijiji cha jirani cha Mng'anda. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana serikali itazame, kwa sababu jambo hili lipo na tumezungumza. Kwa hiyo tunapata shida tunapokuwa na wagonjwa, tunapokuja hospitali hapa. Na vikundi vya vijana, kwa kweli vijana wanahitaji kusaidiwa. Tunatoa elimu kwamba vijana wakusanyika waonyesha nguvu zao, lakini sasa inafikia mahali tunakuwa na shida ya vitendea kazi. Vijana wasaidiwe kwa njia ya kupewa viwezesho kama mashine, wanatafuta maeneo na lima mboga mboga. Kwa kiwa vijana kwa kweli wanaweza kujikomboa, manake namna ya kijana kumsaidia ni kumfundisha elimu ya kujitegemea na pamoja na kusaidiwa kwenye vikundi.
Wilaya mpya sasa watu wanapata tabu ya maji, wanayafata mbali, lakini kama tukipata watu wawekezaji au wafadhili mbalimbali wakuja kutupimia visima virefu, wananchi wetu wataondokana na adha ya kuyafuata maji mbali. Na sera ya CCM inasema huduma za jamii zipatikane karibu. Kwa hiyo nitoe wito kwa mashirika yasiyo ya kiserikali waje wafanye utafiti wa visima. Maeneo yetu yana maji mengi. Mfano ukienda pale Miganga, kijiji cha Ipuli, kuna majengo yanajengwa pale ya hospitali. Lakini hospitali ikikamilika ile, maji hakuna. Kitengo cha maabara kinahitaji maji, theater kinahitaji maji mengi. Kwa hiyo na kwa sababu hatujapata hospitali ya wilaya, ile jengo likipata maji mengi itasaidia sana kwa wananchi wetu kupata huduma karibu badala ya kwenda Nkungi na Haydom.
Ninapenda kusema habari ya matatizo ya kina mama yanayokumba akina mama wote wa kata ya Ilunda. Sana sana akina mama hawa wanakuwa wajasiriamali wadogo wadogo wanaofanya miradi yao midogo midogo. Matatizo yanayoenda kuwakumba katika miradi yao, kwanza hawana mitaji ya kutosha. Mitaji yao mara wanapoenda kufanya biashara zao, biashara zinaenda kufika mahali zinayumba na hatimaye hawawezi kuendelea tena katika biashara. Wameunda vikundi vidogo vidogo vya kuweza kusaidiana wenyewe kwa wenyewe, lakini mara nyingi hawawezi kufanikiwa kwa sababu mahitaji yao nayo yanakuwepo mengi katika familia zao. Mitaji ambayo wanaweza kupata ni ya kusaidiana wenyewe kwa wenyewe, wakichangiana wenyewe kwa wenyewe. Ombi, tunahitaji kuomba msaada akina mama wa kata ya Ilunda na vijiji vya Mkalama vyote, ili akina mama hawa waweze kunufaika katika biashara zao. Kwa sababu gani hawa akina mama hawaendelei? Mikopo inaishia mjini, alafu huku vijijini haiendi. Mikopo inabaki sehemu ya mjini, lakini huku kijijini haifiki. Kwa hiyo tunaomba kina mama hawa tuweze kusaidiwa kupata mikopo ili tuweze kuendeleza shughuli zetu, kazi zetu, miradi yetu midogo midogo, tuweze kufanikiwa katika miradi yetu. Changamoto za watoto wanaosoma, ningeomba walimu waweze kuweka mikakati mizuri wakisaidiana na serikali, na hatimaye walimu hao wanaofundisha katika mashule ya shule za msingi na sekondari Waweze kuzingatia vipindi vya kufundisha, wafundishe vizuri, kwa sababu walimu wengi hawafundishi vizuri. Vipindi vingi vinapita, walimu hawafundishi, wanakuwa mitaani. Kwa hiyo tunaomba serikali iweze kutuangalia katika elimu ya mtoto, na hatimaye hata huyu mama atakapokuwa mama mzima katika familia, basi waweze kuandaliwa semina mbalimbali za kuweza kujiinua katika maisha haya ambayo tayari sasa yameshaathirika kwa muda mwingi, ambayo wengi sasa tayari wamesha kuwa wamama kabla ya wakati.
Kilimo ni uti wa mgongo wa taifa hili, na Singida imeonekana ikijitahidi kutimiza hivyo, japokuwa kuna ukame unaowakabili kwa kipindi kirefu. Zao la mafuta ya alizeti, mtama, ulezi, mahindi, vitunguu na maharagwe yameonekana ni mazao kadhaa ambayo wilaya ya Mkalama wanalima kwa wingi. Je, kilimo kinawanufaisha wakulima wa wilaya hii?
Sisi ni wakulima ambaye tunalima mazao ya chakula na mazao ya biashara. Katika mazao haya ya biashara, kwa asilimia kubwa tunakuwa na tatizo kubwa la kutokuwa na soko maalumu kwa ajili ya uuzaji wa mazao ya biashara, hasa alizeti, na wanapopatikana wanunuzi wanatununulia kwa bei iliyo ndogo, kwa sababu hatuna soko maalumu ambalo linaweza likatuwezesha kutuinulia kipato cha kilimo cha alizeti. Pamoja na changamoto ya wafanyabiashara, kwa sababu tunakuwa na mashine za ukamuaji wa mafuta ambazo hazipo kwenye kiwango maalum cha kitaalamu, zinakamua. Wakati mwingine ukipeleka gunia unapata kiwango cha lita 14 hadi 12. Inakuwa ni kinyume na ukamuaji wa mashine za kitaalamu ambazo zinaweza zikatoa zaidi ya lita hizo ambazo zinahitajika. Na upande wa mahindi kuna changamoto ambayo imejitokeza. Hatuna soko maalum ambalo linaweza likatusaidia kuuza mahindi ya ziada ambayo yamebaki kwa ajili ya kuwezesha kusomeshea watoto, kumudu gharama za matibabu ya hospitali na gharama zinginezo ambazo ni gharama kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli za kiubinadamu. Kwa wafanyabiashara wanaweza kujitokeza kwa ununuzi wa mahindi, kwa vile hakuna soko maalumu, basi wanakuwa na mambo yafuatayo. Pindi wanapokuja kutafuta mahindi, wanaita kwamba mahindi yaliyopurwa na kwa mkono ni machafu, hayastahili. Kwa hiyo bei inayouzwa ni kuanzia 24,000 hadi 27 kwa gunia lenye ujazo wa debe 7. Hata hivyo, ndoo wanazotumia ni ndoo ambazo wanaziita msumbiji, ambazo ukiziangalia kwa haraka haraka zinaweza kuwa na usawa wa ukubwa wa jaba la maji. Kwa hiyo unakuta gunia moja lina zaidi ya debe 8, lakini kiwango cha fedha unachopewa ni shilingi 24,000 au 27.
Kilimo kweli, sisi kilimo kweli tunaendelea vizuri, lakini tatizo ambalo linakuja ni mvua.
Ndio.
Kutokana na ukame ndio ambao unatusumbua sana.
Ndio. Ndio.
Alafu pia hizi mbegu ambazo tunapewa hizi, inatakiwa serikali itusaidie katika kutuletea misaada kwa ajili ya mbegu mpya.
Ndio.
Hizi mbegu ambazo tunalima za kisasa ndio ambazo zinatutia hasara sana.
Ndio.
Kingine sana sana ukataji wa miti nao unasumbua sana.
Ndio.
Lakini tungependelea sana sasa hivi tuwezeshe ili kwa ajili ya mambo ya kilimo cha umwagiliaji.
Ndio.
Ndio ambacho kinakuwa kizuri zaidi.
Ndio. Hasara gani zinawapata mvua inaponyesha mnakuwa wakati nyinyi mmelima?
Hasara ambayo tunapata ni kubwa kweli.
Ndio.
Kwa sababu unakuta mahindi tayari ameshaungua.
Ndio.
Hasara za mifugo.
Ndio.
Zote zile zinapatikana.
Ndio. Okay, mifugo wanakosa majani.
Wanakosa majani, maji.
Ndio.
Wanakosa.
Okay.
Sasa shida ni kwamba soko letu hapa halina uhakika, sababu wanakuja walanguzi kutoka sehemu mbalimbali, wanatujia kwa bei mbovu.
Kwa kweli kimaendeleo, wananchi sana sana wana mapungufu mengi, hasa katika madawa, kwa sababu sisi ni wakulima. Madawa ya mazao, madawa vile vile ya mifugo na pembejeo za kilimo tunapata kwa shida sana kwa kweli, mpaka watu wafuate Arusha au wafuate maeneo ya Hanang, wilaya ya Hanang huko. Sasa utakuta kwa kweli tumeathirika sana kwa mambo hayo. Kwa hiyo wafanyabiashara wakileta mambo karibu kwa wananchi, mambo yatakuwa mazuri sana. Watu walijitahidi sana kulima, lakini sasa hali iliyoko sasa hivi ni hali mbaya, hasa ukame.